Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Mpenzi mtazamaji na mfuatilizaji wa murajaa wa baadhi ya masomo ya Nahjul Ghannai Islamia, twakukaribisha katika ukumbi wetu hunu wa murajaa, tukiendelea na somo la Al-Lughatul Arabia ya Al-Faslu Thani katika mlango wa nne. Haraka tatu ame, haraka tatu ame. Haraka tatu ni kaida ya kufundishwa kujua kutafsiri vilma bila ya kuchelewa na kufikiria sana. Na haraka tatu hizo tukaeleza si fataha tatu, bali ni fatha na kasri, ima fi'li yaweza ikatukua zote ama ikatukua baadhi, yani fataha mbili kasri moja na mfano wake, kama fataha na samia. Fataha ni fataha tatu, samia ni fataha mbili na kasri moja. Huwa ukiona haraka tatu ujue ni dhamiri ya yeye, huwa ni yeye. Alghaibi dhamiri ama ni dhamiri ya aliyoko ghaib, aliyoko mbali. Katika upande wa irabu hiyo alghaibi ni mudhafun ilaihi ya habari ya mubtada iliondoshwa ambayo takdiri yake ni dhamirul ghaibi. Ad-darajatu thalithatu ni daraja ya tatu, pia hii ni habari, manake hiyo huwa ama haraka tatu ni ad-darajatu thalithatu, ni daraja ya tatu. Kwa hivyo katika nahau ad-darajatu ni khabarul mubtada almahdhufi, na athalithatu itakuwa ni naati yake, na ni daraja ya tatu kwa sababu mazungumzo huanza na mwenye kunena, kisha huja kwa mwenye kuhutubiwa, mtu wa mbele, kisha huenda mtu asioko hapa mbele, maana yake yeye sasa ni mtu wa tatu, ndo adarajatu thalitha, third grade ama third class. Ta ume, ta ume. Ukiona ta huwa ni dhamiri ya anta, ume huwa ni wewe, wewe ni anta Kiarabu. Almukhatabi ni dhamiri ya mwenye kuhutubiwa. Almukhatabi ni dhamiri ya mwenye kuhutubiwa, maana yake hiyo mukhatabi iko mahali pa mudhafu ilaihi ya habari ya mubtada iloondoshwa ambayo ni dhamiru, yani ni dhamiri anta, dhamirul mukhatabi. Ad-darajatu thaniyatu, hii ni daraja ya pili, manake katika mazungumzo hii ni daraja ya pili. Daraja ya kwanza tumesema ni mwenyewe mwenye kusema, daraja ya pili ni mtu aliyoko mbele yako. Na tu nime ama kizungu anasema second class ama second grade. Tu nime, nime ni mimi, ana. Hii husaidia katika upande wa kuribu. Kiona kitu ni yeye, dharaba amepiga, wafailuhu dhamirun mustatirun jawazan takdiruhu huwa, darabta wafailuhu dhamirun mustatirun wujuban takdiruhu anta, darabtu wafailuhu dhamirun mustatirun wujuban takdiruhu ana. Katika nahau itakusaidia namna hiyo. Almutakallimi ni dhamiri ya mwenye kunena, ana ni dhamiri ya mwenye kunena, nayo ni mudhafun ilaihi kama tulivyoeleza huko nyuma, ndio ikatiwa kasiri. Ad-darajatul ula, hii ni daraja ya kwanza. Dhamiri ya mwenye kunena ni daraja ya kwanza katika maneno, maanake kwanza lazima uanze wewe. Na tume, tume huwa ni sisi eh? Katika kuribu itakusaidia ukiona na Wa fa'iluhu dhamirun mustatirun wujuban taqdiruhu nahnu. Almutakallimina ni dhamiri ya wenye kunena, nayo ni mudhafu ilayhi ya habari iliondoshwa kama tulivyoeleza hizo za nyuma, ambayo takdiri yake ni nahnu dhamirul mutakallimina. Ad-darajatul ula, hii ni daraja ya kwanza. Kwa hivyo tumemaliza maelezo hayo, na ukiyazingatia utaweza kufasiri, utaweza kuribu, utaweza kuswarifu, utaweza kuwa hodari katika balagha. Ni masomo makubwa sana. Min, kutoka, kutoka, ila, mpaka, wa, na, maa, pamoja, ala, juu. Hizi zaitwa hurufu listi'ana, harufu za kusaidia, hurufu listi'anat, harufu za kusaidia sentensi ya Kiarabu, fiili mpaka ishikane na harufu fulani ndio itengeze jumla vizuri. Na kila kilma pana harufu ambayo yatukuana nayo ama ya taaddi, wenyewe wasema kutaaddi, watu wa sarfa na lugha wasema kila kilma ama fiili pana harufu ambayo ya taaddi nayo. Lakini sisi wengine kila kilma pana harufu ambayo yatukuana nayo. Min, kutoka, kizungu itwa from. Ila, mpaka, na zina maana marefu hizo, wakati hapa uturuhusu, lakini kwa ufupi, min katika maana yake yaonesha kuwa kitu kinapoanzia, ibtidaul ghaya. Ila, mpaka, tu, intihaul ghaya, inaonesha kukoma mtu pale alipokuwa akielekea, ama jambo ama chochote. Wa, na, ina maana nyingi nayo, ya maia, ya atfi. And, kizungu sema and. Maa, pamoja, kizungu pia usema and. Hiyo ni dharf. Ala, juu. Ana darabtu Muhammadan, mimi nimempiga Muhammad. I hit Muhammad, I hit Muhammad. Na hapa tunasoma fi'li, tunasoma mubtada na fi'li na fa'il na maf'ul katika upande wa irabu. Ana tushaeleza huko nyuma ni dhamiru raf'in munfasilun mabniyun ala sukuni fi mahalli raf'in mubtadaun. Darabtu fi'lun wa fa'ilun, ama fi'lun madhin mabniyun ala fathati muqaddaratin lisukuni al-'aridi والتاء ضمير المتكلم فاعل محمدا مفعول به mansubun, yeye ndo alopigwa mafulu toa fataha. Kisha habari iko wapi? Utasema wa jumlatul fi'li wal fa'ili fi mahalli raf'in khabarul mubtada'i. Saidun kataba ma'a Aliyin, Saidi ameandika pamoja na Ali. Said ameandika pamoja na Ali. Said wrote with Ali. Said wrote with Ali. Saidun ni mubtadaun marfu'un bilibtidai. Kataba fi'lun madhin mabniyun ala al-fathi wa fa'iluhu dhamirun mustatirun jawazan taqdiruhu huwa ya'udu ila Sa'idun ma'a mudhafun aliyin mudhafun ilayhi majrurun wa alamatu jarrihi kasratun dhahiratun fi akhirihi wa jumlatu alfi'li walfa'ili fi mahalli raf'in khabaru almubtada'i. Nahnu rasamna bilqalami, sisi tumechora kwa kalamu. Sisi tumechora kwa kalamu. Sasa hapa katika kitu ambao pia ni Eleze huku nyuma tulisema pana kila fiili yatukuana na kitu chake ama harufu yake. Kama rasama bil yachukua na rasama bi, huwezi ukasema rasama min. Umeona? Haya, kharajtu, kharaja inataaddi kwa min, sawa. Kharaja min, kama umetoka mahali utasema kharaja min. Huwezi ukasema kharaja fi, wewe watoka alafu fi yenyewe kuingia katika kharaja min. Tamam, ni mfano hivyo, na ni muhimu kujua, husaidia katika somo la inshai kuweza kujua kuandika kwa uhodari na ufasaha. Kharajtu min albaiti wa dhahabtu ila almadrasati, nimetoka nyumbani ama kutoka nyumbani na nikaenda mpaka madrasa ama na nikaenda madrasa. Na tuwatumia hizo fasiri mbili, kuna fasiri ya ufasaha wa Kiswahili na tafsiri ya ufasaha wa lugha kwa mwanafunzi. I left the house and went to school. I left the house and went to school. Ana wa Muhammadun dakhalna. Na hii ni katika nahwu kharajtu ni fi'lun wa fa'ilun. Min almadrasati, min ni harfu jarri. Wa hurika bil fathati liltiqa'i sakinaini. Albaiti majrurun bimin wa alamatu jarrihi kasratun dhahiratun fi akhirih. Wa dhahabtu, alwawu harfu atfin, dhahabtu fi'lun wa fa'ilun, pana kitendo na mwenye kutenda hapo. Ila almadrasati ni jar na majrur, ila harfu jarrin, almadrasati majrurun bi ila wa alamatu jarrihi kasratun dhahiratun fi akhirih. Zikusaidie huku mbele zitaondoshwa, ukaangalie harfu jari zafanya kazi gani, umetiliwa irabu vizuri, usikose na hizi irabu uzizoee na mapema, uache uoga. Ana wa Muhammadun dakhalna, mimi na Muhammad tumeingia. Ana wa Muhammadun dakhalna, mimi na Muhammad tumeingia. Muhammad and I entered. Muhammad and I entered. Ana dhamiru raf'in munfasilun, tulieleza kule mwanzo kuna dhamiri za kurufaisha. Munfasilun imepambanukana, ana haikushikana na mwenzake yoyote. Mabniyun ala sukuni, imejengewa kwa sakna. Ana hapo juu ni sakna. Fi mahali raf'in, lakini afaa hiyo iwe mahali pa dhumma ambapo nini ni mubtadaun. Wa Muhammadun, alwawu harfu atfin, Muhammadun ma'tufun ala ana wal ma'tufu ala al marfu'i marfu'un wa alamatu raf'ihi dhammatun dhahiratun fi akhirih. Dakhalna fi'lun wa fa'ilun, ama fi'lun madhi mabni ala fathati muqaddaratin lisukuni al-'aridhi wa na dhamirun muttasilun mabniyun. Na ni dhamirun muttasilun, ni dhamiri lakini imeungika na nini? Fi'li. Mabniyun ala sukuni, njengewa kwenye sakna. Fi mahali raf'in, lakini iko mahali pa dhumma. Fa'ilun ndio fa'il ya nini? Dakhala. Alafu jumla yake ya fi'li na fa'il iko mahali pa raf'i. Khabarul mubtada'i. Jalasta ala alkursiyi, umeketi juu ya kiti. You sat on the chair. You sat on the chair, umeketi juu ya kiti. Jalasta fi'lun wa fa'ilun. Ala alkursiyi, ala harfu jarrin ama jarun wa majrurun. Kwa ufupi, ala ni harfu jarri, alkursiyi majrurun bi ala. Ukiona ala ya mbele wewe nkutia kasiri, ndio maana ya jari na majururi. Ukiziona ala wewe ya mbele ikumange kasiri. Kharajna maa Umara, tumetoka pamoja na Umar. We went out with Omar. We went out with Omar. Kharajna ni fi'li na fa'il, maa Umara ni mudhafun na mudhafun ilayhi, na Umara haiswarifiki.
Kuna majina ambayo hayaswarifiki, moja ni Omara. Mambo marefu huko katika swarfa. Qara'ata alkitaba, umesoma kitabu, umesoma kitabu. You read the book, you read the book ni fi'li na fa'il. Qara'ata na alkitaba ni mafuulu na mafuulu tiwa fataha. Wassalamu alaikum wal afwa minkum. Insha Allah, kwa taksiri yoyote, kwa tashjii, kwa mapendekezo tutaeleza katika sehemu ya comment. Tusisahau kulike kile kidole kibofe na kengele hiyo, subscribe iguse nayo insha Allah uweze kufanikisha jambo kama hili. Mwenyezi Mungu mashekhe zetu awape kila la kheri, na wale waliokufa awarehemu, na sisi atupe ikhlasi na ilmu yenye manufaa. Wa as'ada Allahu awqatakum wa ila liqa.